Tunaanzia jijini Arusha, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Lengai Ole Sabaya akutwa na kesi ya kujibu. Mahakama hakimu mkazi jijini Arusha imemkuta na kesi ya kujibu aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili. Sabaya, Sylvester Nyengo na Daniel Mbula wanatuhumiwa kwa makosa matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha na wanatakiwa kuanza kujitetea Agosti 13, 2021. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha imemkuta na kesi ya kujibu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili. Na taarifa kutoka mjini Zanzibar, zaidi ya watu 9,000 wamepata chanjo, hakuna madhara yaliyoripotiwa. Waziri wa Afya wa Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui amesema hakuna madhara yaliyoripotiwa kutokana na chanjo ya COVID-19. Tangu kuanza kwa zoezi la utoaji chanjo, zaidi ya watu 9,000 wamepatiwa chanjo. Hadi sasa zoezi la utoaji chanjo linaendelea bara na visiwani kwa hiari. Ni taarifa kutoka mjini Zanzibar, zaidi ya watu 900 wamepata chanjo ya COVID-19 na hakuna madhara yaliyoripotiwa. Tukibaki hapo hapo mjini Zanzibar, maambukizi ya korona yafikia 390 na vifo 15. Waziri wa Afya Nasoro Ahmed Mazrui amesema takwimu za COVID-19 kuanzia Juni 25 hadi Agosti 10 zinaonyesha watu 390 wana maambukizi kutoka katika sampuli 29,326. Kwa waliokutwa na maambukizi wageni ni 278, watu 15 wamefariki, wengine 24 wamelazwa wakiendelea na matibabu. Zanzibar inaendelea kutoa chanjo za aina mbili ambazo ni Sinovac na Sputnik Light 5. Ni taarifa kutoka mjini Zanzibar, maambukizi ya korona yafikia 390 na vifo 15. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, bila barakoa kwenye usafiri wa umma unashushwa na kondakta. Abiria wa mabasi ya mwendokasi, daladala, vivuko, mapantoni na mabasi ya mikoani wamepewa rai kuvaa barakoa ili kuepukana na maambukizi ya COVID-19. Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imetangaza rasmi kuanzia kuwashusha abiria wote ambao wataonekana ndani ya vyombo vya usafiri wa umma bila kuvaa barakoa. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwizaburu Ludingija kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla katika mdahalo kuhusu mjadala unaohusu COVID-19. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, bila barakoa kwenye usafiri wa umma unashushwa na kondakta. Na katika tanzia, bilionea Tanri Somaiya wa Sinovac afariki dunia. Bilionea Tani Chandulai Somaiya amefariki ghafla Agosti 11 jijini Dar es Salaam. Familia imewaomba waombolezaji kutoenda nyumbani kwa marehemu kwa ajili ya msiba. Ni taarifa ya tanzia hiyo, bilionea Tanri Somaiya wa Shivacom afariki dunia. Na taarifa kutoka nchini Zambia, uchaguzi mkuu unafanyika leo ambapo Rais Edgar Lungu anawania muhula wa pili wa urais huku akikabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwa Hakainde Hichilema wa chama kikuu cha upinzani. Wapiga kura wengi nchini humo wanadai maboresho ya hali ya uchumi na fursa bora za ajira. Polisi na wanajeshi wamesambazwa kote nchini Zambia kusimamia hali ya vituo vya kupigia kura na idadi kubwa ya waangalizi wa kimataifa wanafuatilia uchaguzi huo. Ni taarifa kutoka nchini Zambia. Uchaguzi mkuu unafanyika leo ambapo Rais Edgar Lungu anawania muhula wa pili wa urais huku akikabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwa Hakainde Hichilema wa chama kikuu cha upinzani. Na taarifa kutoka nchini Marekani, CDC yapendekeza wajawazito kupata chanjo ya COVID-19. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC kimesema wajawazito wanaweza kupata chanjo ya COVID-19 kwani hakuna hofu yoyote usalama wao katika uchambuzi uliofanyika. CDC Imesema itatambua kauli kuhusu uzazi ambazo zimekuwa zikisambaa, lakini maneno hayo hayana ushahidi wowote na hakuna sayansi inayounga mkono hoja hizo. Kituo hicho kinashauri watu wote kuanzia umri wa miaka 12 na kuendelea, wakiwemo wajawazito, kupata chanjo ya COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. CDC yapendekeza wajawazito wote waende wakapate chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka Umoja wa Mataifa AU, Tanzania yatengewa dozi milioni 17 za COVID-19 na Umoja wa Afrika. Nchi ya Tanzania imetengewa dozi milioni 17 za COVID-19 na Umoja wa Afrika AU katika mpango wa AU wa kusaidia nchi wanachama. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula ameyasema hayo Addis Ababa nchini Ethiopia alipokutana na jumuiya wa Tanzania waishio nchini Ethiopia. Balozi Mulamula amewataka Watanzania wanaofanya kazi katika mashirika na taasisi za kimataifa kusaidia upatikanaji dozi nyingine za chanjo ya COVID-19. Ni taarifa kutoka AU. Tanzania yatengewa dozi milioni 17 za COVID-19 na Umoja wa Afrika. Na taarifa kutoka nchini Guinea, watumishi wa umma watakiwa kuwa na cheti cha chanjo ya corona. Watumishi wote wa umma nchini humo wanatakiwa kuonyesha ushahidi kuwa wamepata chanjo dhidi ya COVID-19 kabla ya kuruhusiwa katika maeneo yao ya kazi. Rais Alpha Conde ametoa maelekezo kwa waziri mkuu kuhakikisha mawaziri wote pamoja na watumishi wengine wa serikali wanapata cheti ili kuruhusiwa kufanya kazi. Pia amesema wasafiri wanaoingia nchini Guinea kutoka nchi zilizoathiriwa na kirusi cha Delta wanapaswa kupata chanjo ya COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Guinea, watumishi wa umma watakiwa kuwa na cheti cha chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Algeria, watu 42 wauawa kwa moto wa msituni. Takribani wanajeshi 25 na raia 17 wameuawa katika moto wa msituni uliotokea mkoani Kabylie. Waziri mkuu wa nchi hiyo amesema pamoja na vifo, wanajeshi kadhaa wamejeruhiwa wakikabiliana na moto huo. Katika siku za hivi karibuni, nchi kadhaa zikiwemo Uturuki, Ugiriki, Lebanon na Cyprus zimekumbwa na matukio ya majanga ya moto. Mapema wiki hii, ripoti ya Umoja wa Mataifa UN imebaini matendo ya binadamu yanachangia mabadiliko ya hali ya hewa. Ni taarifa kutoka nchini Algeria, watu 42 wauawa kwa moto wa msituni. Na katika michezo na burudani, Chelsea yachukua ubingwa wa UEFA Super Cup. Bingwa wa kombe la klabu bingwa barani Ulaya, Chelsea imefanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la Super Cup. Chelsea imeifunga Villarreal ambayo ni bingwa wa kombe la Europa kwa penalti 6-5 baada ya kufungana goli 1-1 katika dakika 120. Chelsea imeweza kumcharaza Villarreal mwamba wa Spain, huyo ameweza kupigwa goli hizo 6-5 kwa njia ya matuta baada ya dakika 90 kumalizika kwa goli 1-1. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.